Sote tunafahamu kwamba klabu ya Simba imezindua rasmi kampeni ya kuchangia ujenzi wa uwanja. Kampeni hiyo inaitwa Simba Yetu Uwanja Wetu. Mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez na mwenyekiti wa wanachama Bwana Murtaza Mangungu kwa pamoja wamezindua kampeni hiyo. Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, ameposti video clip ikionyesha gari limenusurika kupata ajali, na katika video clip hiyo akasindikizia na ujumbe unasomeka hivi: watashindana we, ila Mungu ndiyo mpaji na hapingwi na yoyote yule. Nia njema always hushinda vita ya kishetani. Haji Sunday Manara hakuishia hapo, akaposti picha ya kikosi cha Yanga na kusindikizia na caption inasomeka hivi: timu yetu ipo Mbeya tayari kwenda kuwakabili Prison kule Sumbawanga Jumapili hii. Ewe mwananchi, shusha komenti yako kuwatakia kila la heri mabingwa wa kihistoria wa taifa lako. Hope Makolo mtakaa kando walau katika posti hii. Ndegele si ukiona kolo ka komenti ujue zuzu. Sasa nikapitia komenti za mashabiki katika posti hii ya Haji Sunday Manara akiwakejeli timu ya Simba baada ya kuanzisha kampeni hiyo ya kuchangia uwanja. Kuna huyo anajiita Mr Christmas anasema watapata wapi muda wa kukomenti wakati wanatafuta hela za kujenga bwalo lao? Sarua anajiita hivyo anasema semaji la uto, bingwa wa propaganda na uongo. Prince anasema wewe fala mmoja hututishi. Chimwaga anajiita hivyo anasema Simba yako uwanja wako nguvu moja, tutajua wewe ni damu yako ni Simba Bugatti. Fadhili anajiita hivyo anasema bro, taarifa unayo, changia bakuli. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokiposti Haji Sunday Manara kuwakejeli timu ya Simba kutokana na Simba kuanza rasmi sasa ile kampeni yao ya kuchangia uwanja, japokuwa kulikuwa na maneno ya wachambuzi wa soka kukejeli au kusema Simba haitafanikiwa kuhusiana na kuchangisha na hakuna uwanja ambao una hadhi ya CAF ambao umejengwa kwa hela za harambee kama wachambuzi walivyokuwa wanasema, lakini Simba wamejionyesha kwamba wako imara na wameanza kampeni hiyo, na Haji Sunday Manara amewakejeli kwa jumbe ambazo nimekusomea hapo au caption. Je, una mtazamo gani? Acha comment yako. Hii ni HTM News na endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Sabiti.